Hapo yuko. Asante Mr. Speaker. Wacha nitumie dakika yangu mbili vizuri. Almost jakababa 1 hour. Sasa hii kitu tunaangalia kubwa ni uchumi, sio kitu kingine. Imefika wakati hatuangalii Raila Amolo Odinga, unaangalia venye watoto wako watakula, venye watoto wako watasoma. Juu serikali ya UDA ni serikali ya kutenga. Na mimi kitu yenye sijui ni Raila anafuata Ruto, sijui Ruto ndiye anafuata Raila, sijui mwenye anafuata mwingine. Sijui. You think Ruto alikuwa matanga. Raila akaenda matanga. Tukakuwa ball. Raila akakuwa ball. Ruto akakuja ball. Sasa sijui nani anafuata mwingine. Imefika wakati sisi kama raia tusiangalie mtu. Angalie venye watoto wako watakula. Kama ni maandamano, tunatoka siku wote tunaenda maandamano. Sio tunaenda maandamano na wengine wamebaki kwa nyumba. Ati Raila amesema tuende maandamano. Ni Raila naenda. Ni Raila siendi. Na raundi baba, tuache hiyo kazi. Ukisema tuende maandamano na mtu ako kwa nyumba, tafadhali tafadhali tuache hiyo kazi, tutadili na yeye. Tutadili na yeye. Juu unga ikipanda, imepanda kwa mtu wa Azimio na mtu wa UDA. Na serikali ya William Samoei Ruto itafika wakati hakuna mtoto hata moja ataenda shuleni. Hakuna. Hakuna. Na bado wanatuambia Kenya hakuna pesa. Na Sonko anaoga na pesa. Ukweli ni kitu tunaona. Unasikia Sonko anasema na mdomo wake ati hao ni watu wa UDA. Na mimi naambia Raila Amolo Odinga, tuko wengi kushinda watu wa UDA. Tugawe Kenya, 3/4 ikuwe ni yetu. Quarter tupe William Samoei Ruto. Juu tunajua sisi president wetu ni Raila Amolo Odinga. Raila ndiye alishinda kura. Na unasikia mtu anasema ati Raila aende nyumbani. Raila, wengine wanasema Raila amepewa pesa. Kama unajua Raila alipewa pesa, ingia hapa ndani utuambie Raila alipewa pesa ngapi na nani alipia Raila Amolo Odinga pesa. Na Raila Amolo Odinga sio mtu wa kuongwa. Na nilisema Raila Amolo Odinga anaweza toka kwa nyumba yake akuwa kama ana kitu, tumbaie nguo, tumjengee nyumba na hata bibi tumpe, kila kitu tumfanyie Raila Amolo Odinga. Tumechoka na serikali ya UDA, serikali ya kutenga. Nimetenga bilioni 10, nimetenga bilioni 100. Mtu anaongea venye anataka. Sai Gachagua aongei. Juu Gachagua anajua maybe Raila Amolo Odinga atafanya handshake na William Samoei Ruto. Sai amenyamaza. Ng'oo, hakuna handshake. Hakuna. Na mimi niliambia Raila Amolo Odinga, ukienda handshake na William Samoei Ruto, hapo kwa geti yako watu 300 utapata wamejinyonga hapo. Bondo pia hivyo. Tumechoka na serikali ya UDA. Chumvi inapanda, unga inapanda, bei ya mafuta ina mpaka tisi ilikuwa 10 bob, sasa ni 60. Serikali ya UDA. Na saa hii ukiona mwenye anacheka, uende kwa kikundi wale watu wanapiga story wanacheka, au sio Wakenya? Sisi Wakenya tuko na stress. Ukiona mtu anaongea ovyo ovyo venye anataka, huyu sio Mkenya. Mkenya kuna stress ya William Samoei Ruto. Nikimalizia dakika yangu mbili, Baba Raila Amolo Odinga, tafadhali tafadhali baba, Wakenya wasikii maneno, wasikii. Kaa kwa nyumba yako na bibi yako, tulie, wateseke wateseke kabisa, juu Wakenya wasikii maneno, wasikii. Na mimi najua venye William Samoei Ruto alidanganya watu 2022 hadi 2027, Ruto atadanganya watu hivyo hivyo tu. Na Wakenya sijui ni kama nguruwe, sijui ni kama nini, watakuwa nje na Ruto akisema oh, hata kama ni nyumba moja wataingia wote na Ruto afunge mlango. Asanteni sana.